Prakseda Ogweyo ni mkurugenzi wa huduma shirikishi za tiba katika hospitali ya Taifa Muhimbili.
Nimepokea hapa kumbukizi ya michango ambayo tumeikusanya kwa ujumla. Viongozi,
Alikuwa kwenye michezo kama kawaida na wakawa kwenye mashindano ya kuvuta kamba, ghafla akaanguka.
hii sio hii, hii sio hii, sio yenyewe hii. Lakini karibuni jamani.
Sasa alivyoanguka, katika kumpepea hakuinuka, wakamkimbiza hospitali ya mkoa, lakini alipofika kule ikasema kwamba ameshakata roho. Kwa hiyo alikuwa kwenye michezo kawaida na asubuhi ameamka vizuri tu. Kwa kweli siwezi kuiongelea kwa sababu kwanza labda tutaifanyia postmortem kule kule, kwa sababu wataalamu wa upasuaji na uchunguzi wa maiti wako hospitalini Muhimbili, na hiki ni kifo cha ghafla ambacho lazima tutakisubject kwenye postmortem. Sidhani kama Morogoro watakuwa wamejua kwamba amekufa na nini, kwa sababu hapa hamna wataalamu wa aina hiyo. Kwa hiyo nategemea kwamba tukifika Muhimbili tutamfanyia postmortem ili kuweza kujua chanzo hasa cha kilichosababisha kifo chake ni nini. Katika huu msiba na katika shughuli nzima ya kumwaga mwenzetu hapa, Bwana Ally Lidengi.
SHIMMUTA familia moja.
Bwana Ally Lidengi ni mfanyakazi wa hospitali ya Taifa Muhimbili
Jamani, naambiwa pia pamoja na mchango huu wa jumla ambao umekusanya sote sisi wenye jumla ya 700,891,000, wenzetu wa TPA wanasema wataongeza tena kidogo kiasi shilingi 200,000.
katika idara ya estate. Alikuwa mfanyakazi hodari na mfanyakazi ambaye alikuwa anapenda sana michezo.
Sasa mimi sijui hesabu, nataka mnifanyie hizo hizo alafu mniambie ukiongeza 200,000 inakuwa shilingi ngapi?
Tunatarajia kwamba mwili wake tutausafirisha leo kurudi hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ambulance ambayo imeletwa na hospitali ya Taifa Muhimbili, na tunatarajia kesho taratibu zote za mazishi zitafanyika kule Dar es Salaam.
Bila shaka itafikia milioni 8. Itakuwa ni 250,000, sio 200,000 pekee. Naomba mtu anisaidie hesabu tujue sasa ni shilingi ngapi jumla.